Kwa taarifa zilizopo hivi sasa kutoka huko nchini Misri ni taarifa zinazohusu klabu ya Al Ahly ya huko nchini Misri mara baada ya klabu hiyo kutoa taarifa ifuatayo. Klabu ya Al Ahly imewaweka sokoni wachezaji wafuatao: Percy Tau, Luis Jose Miquissone, Ali Lofti Mustafa Shobia, Mahmoud Wahid, Mohamed Mahmoud, Mahmoud Metwal. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wamewekwa sokoni na klabu ya Al Ahly kutoka huko nchini Misri. Tukumbuke katika wachezaji waliowekwa sokoni pia kuna mchezaji wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Luis Jose Miquissone. Kabla ya Miquissone kujiunga na Al Ahly ya Misri, kumbuka kwamba alikuwa akitumikia klabu ya Simba ya nchini Tanzania. Mara baada ya dirisha la usajili kufunguliwa nchini Tanzania, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walionyesha nia ya kumrudisha mchezaji wao wa zamani, namzungumzia Luis Jose Miquissone. Hivyo kwa sasa ni official, klabu ya Al Ahly ya Misri wametoa taarifa hiyo kuwa Luis Jose Miquissone yupo sokoni. Hapo awali kulikuwa kuna baadhi ya timu kubwa kutoka barani Afrika ambazo zilionyesha nia ya kutaka kuinasa saini ya mchezaji huyo Luis Jose Miquissone, ikiwemo Wydad Casablanca ya huko Morocco. Na kwa hali ilipofikia mpaka hivi sasa, huenda klabu ya Simba haina nia tena ya kumrudisha mchezaji huyo. Hivyo huenda Luis Jose Miquissone Konde Boy akatimkia katika timu nyingine tofauti na kurudi katika timu ya Simba ya Tanzania. Kwa nafasi ya usajili iliyobaki katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni ya wachezaji wawili, na kwa tetesi zilizopo mpaka hivi sasa ni kuwa wachezaji hao wawili ambao tayari wameshasajiliwa na klabu ya Simba na wanasubiriwa kutangazwa ni pamoja na mchezaji Nelson Okwa, bila kusahau Cesar Manzoki anayetumikia klabu ya Vipers United ya huko nchini Uganda. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani.